Naitwa Abubakar Madiwa, ni mkazi wa Mererani kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Kuhusiana na tukio hili ambalo tumekuja kufanya mazishi hapa, namfahamu huyo ndugu yangu kama rafiki yangu wa karibu. Kwanza ni shemeji yangu, mke alimuoa anatoka huko kwetu, huyo namuitaga shemeji. Tunamfahamu kwa jina la Zungu, lakini kikubwa zaidi ni mtu ambaye alikuwa anafanya biashara zake. Mwanzo alikuwa na baiskeli anasambaza unga, baadaye akawa amepata pikipiki na hatimaye anaguta. Guta lake ni chakavu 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 kidogo, anajitafutia maisha. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya ibada, tulikuwa naye mara kwa mara msikitini na hakosi, na alikuwa akifundisha hata kina mama masuala ya dini. Kwa hiyo tulikuwa tunamfahamu vizuri, alikuwa mcheshi, alikuwa rafiki wa kila mtu. Sasa kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea, silifahamu kiundani, bali nilisikia kwamba amepigwa na watu wawili waliokuwa na pikipiki akapoteza fahamu. Kitendo cha kupigwa, tunawachukulia wale waliompiga kama majambazi, watu ambao walikuwa wanahitaji kumnyang'anya fedha zake, japo ni kidogo. Yeye alikuwa anafanya vibarua vyake vya kupeleka maji ya kujenga shule. Sasa alipokutana na vijana hao wenye pikipiki, wakamshambulia ili wamnyang'anye fedha. Walikuwa na wao wawili, lakini mwenzake alipokatwakatwa au alipopigwa pigwa akaumia, akawahi kukimbia. Kwa hiyo walipobaki wawili wakawa wanamshambulia wote wawili mtu mmoja. Kwa hiyo alipoteza fahamu, na kilichowaondoa tulivyosikia ni mwanga wa pikipiki nyingine iliyotokea, wale wakakimbia, halafu akaokolewa. Yaani wakati huo analetwa hospitali, hali yake ilikuwa dhaifu hali, afya ilikuwa sio nzuri, hajitambui, akapelekwa hospitali. Msikitini tumetangaziwa sana masuala haya kwamba huyu bwana anahitaji dua, na kweli tumefanya dua mara kadhaa tukimwombea ili Mwenyezi Mungu amjalie apate afya, arudi aendelee na shughuli zake. Lakini maamuzi ya Mwenyezi Mungu hayapingiki. Mungu akaamua kumchukua. Israeli akapita na roho yake. Kwa hiyo tulipoambiwa jana tumesikitika, lakini kila mmoja atapita njia hiyo. Kwa Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wote tumetokea kwake na wote tutarejea. Kwa maana hiyo tuko hapa tukiwa na majonzi, tumempoteza rafiki yetu, kipenzi chetu, mchapakazi, mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu. Kikubwa sisi tulichobaki nacho ni kumwombea Mungu kila wakati. Insha Allah Mwenyezi Mungu atampokea.
Mimi Rehema Juma, mkazi wa Mererani, kwa masikitiko makubwa nimempoteza mume wangu. Alikuwa anatoka kazini, alivamiwa na majambazi wakamkatakata mapanga, hatimaye amewaishwa hospitalini ya serikali Mererani. Baada ya muda tukapewa transfer tukampeleka KCMC. Amekaa ICU wiki moja na siku, hatimaye akafariki dunia. Namuomba mama yetu Mama Samia atusaidie kukomesha hawa majambazi wanaovamia watu na kukatakata, hatimaye kupoteza maisha. Mimi kwa sasa ni mjane, nimeachiwa watoto wawili, sina kazi, nilikuwa namtegemea yeye.
Shemeji yangu Zungu alikopo ni mtu wa watu, alikopo hana makuu na watu, wala alikopo hana vikundi vikundi vya ajabu na watu. Alikopo anasaidia maskini, yatima, wote anaongea na watu wote, hajabagua maskini, tajiri, mtoto, wote alikuwa anawapenda.
Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijaribu kuangalia matukio kwa kina, kwa sababu kabla ya Bwana Azhari ndani ya siku mbili kuna vijana pia wawili waliporwa pikipiki na wakajeruhiwa vibaya, na pili tulipompeleka Bwana Azhari hospitalini walikutwa pale wakiwa ni majeruhi. Na matukio kama haya ni mengi yamefanyika sana, lakini juhudi ya polisi naona kama vile inakuwa kama ina udhaifu kidogo. Kwa hiyo na serikali pia kama jeshi la polisi lina mafunzo na mbinu nyingi za kudhibiti wahalifu. Tunaomba ile tukio la Mererani walichukulie kwa upana zaidi.
Waweze kudhibiti haya mazingira ambayo vijana wanaumiza sana watu.
Tumesikitishwa na tukio ambalo limejitokeza, lakini na kilichopelekea mpaka umauti wake. Lakini hizi ni sababu miongoni mwa sababu, na huenda Mwenyezi Mungu alimpangia aondoke hivi. Kwa hiyo tunaungana pamoja na familia katika kuomboleza, lakini katika kumwombea ndugu yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee na akubali amali zake, na familia wawe na subira, wazidishe maombi, waendelee kumwombea, lakini wajifunze na tujifunze sote kwa ujumla, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti.